Episodi ya 4 ya Safari ya Mshindi, na leo tutajifunza dondoo 9 za kuzingatia ili ushinde katika maisha. Maisha ikiwa ni jumla ya masuala yote ya kiafya, kiuchumi, kifedha, kiakili na kimwili. Na dondoo ya kwanza ni akili ya ushindi, winning mentality. Mithali 23:7 anasema, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiwa na akili ya ushindi, lazima utajiona ni mshindi katika hatua zote, katika nyakati zote, katika mazingira yote, hata kama unapitia ugumu. Na akili ya ushindi ndiyo itakayokutengenezea mazingira ya kufanikiwa na kushinda zaidi. Dondoo ya pili ni fikra chanya, positive mindset. Mithali 21 mstari wa 5 anasema, mtu mwenye bidii au mawazo ya mtu mwenye bidii huelekea utajiri. Ukiwa na fikra chanya, siku zote utaelekea katika mafanikio. Ndio maana unasema fikiri kabla ya kutenda. Kabla hujatenda jambo lolote lile, lazima ufikiri kwamba hili jambo lina faida au lina hasara gani, na ukijua faida na hasara zake utalitenda lile jambo kwa usahihi zaidi. Dondoo ya tatu ni kujiamini na ujasiri, confidence and courage. Kujiamini itakutengenezea imani, na ukishajiamini wewe utatengeneza kuaminika hata kwa watu wengine. Lakini ujasiri utakusababisha kuto kukata tamaa, na imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, Waebrania 11:1. Kwa hiyo lazima ujiamini, lakini pia lazima uwe na ujasiri ili uweze kufanikiwa katika maisha. Dondoo ya nne ni utafiti na uelewa, research and understand. No research, no right to speak. Utakapata kufanya utafiti wa jambo lolote, kama unataka kuanzisha biashara, kama unataka kujenga, lazima ufanye utafiti kwamba nataka nijenge nyumba ya namna gani, itagharimu vitu gani, vifaa gani na kiasi gani cha pesa. Kwa hiyo lazima ufanye research, lakini pia lazima uelewe ili uweze kufanikiwa katika maisha. Dondoo ya tano ni uzingativu na lengo, focus and target. Lazima unapotaka kufanya jambo lolote lile katika maisha yako, mtu wa Mungu, uwe ni mtu wa kuzingatia, wa kufocus, wa kutembea na jambo moja mpaka likamilike. Usiwe mtu wa kushika hili unaacha, unashika hili unaacha. Hapana. Ukishika jambo moja itakusaidia kuwa na mwelekeo na msimamo wa mambo yako. Ukiwa na maono yatakushape, yatakutengenezea njia ya kuenenda ili uweze kuyatimiliza. Ndio maana Mithali 28, 29, 18 anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa hiyo mtu asiye na lengo, mtu asiye na target, mtu asiye na focus hawezi kujizuia. Atagusa kila kitu, atafanya kila kitu, na mwisho wa siku atashindwa kufanikiwa katika maisha. Dondoo ya sita ni msukumo wa ndani na shauku. Unapotaka kufanya jambo lolote lile, lazima uwe na internal force and passion. Lazima ufanye na ufuate kitu unachokipenda na unachokifurahia. Ndivyo utakavyoweza kufanya kwa ubora na kwa usahihi zaidi. Ukisoma Mhubiri 9:10 anasema jambo lolote utakalolipata kulifanya ulifanye kwa juhudi na kwa bidii. Kwa hiyo unapofanya kitu fanya kwa juhudi, to the best, to the excellent, ili uweze kufanikiwa katika maisha. Dondoo ya saba ni uhusiano mzuri na watu. Mungu haji mwenyewe, Mungu hutumia watu. Na without communication there is no relation. Lazima uwe na mawasiliano na watu, ujenge mawasiliano mazuri ili utengeneze mahusiano mazuri. Na mwisho wa siku watu ndio connection ya kwako. Ndio maana Warumi 12:15 anasema lieni pamoja na wanaolia, lakini pia furahini pamoja na wafurahio. Dondoo ya nane ni mazoezi ya mwili, akili na roho, spiritual, mental and physical exercise. Ikiwa na maana kwamba ukifanya mazoezi ya mwili yatakutengenezea afya njema, ukifanya mazoezi ya akili yatakutengenezea ufahamu mzuri, ukifanya mazoezi ya roho yatakujengea nafsi yako. Kwa hiyo lazima ujitahidi pia katika, lakini mwisho mtegemee Mungu katika mambo yote. Utakuwa na utajiri na uweza na heshima na yote. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Jumuika nami katika somo linalofuata. Asante sana.